Tutunze uumbaji. Na tunafahamu kabisa kwamba tupo katika majira ya Kwaresma, majira ya kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, majira ya kutafakari kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini katika majira hayo hayo tumetazamishwa kitu cha uumbaji, kwamba tutunze uumbaji. Tuliposoma ile Zaburi ya kwanza kabisa, ile Zaburi ya 148, ule mstari wa kwanza hadi wa 7, mtunga Zaburi anaandika kwa kutaka viumbe vyote au kwa kutaka uumbaji umtukuze Mungu. Na najua tunafahamu uumbaji ni nini, kwa sababu Biblia imetufundisha kuanzia kitabu cha Mwanzo kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na vile alivyovifanya na vile alivyoviform tunavifahamu. Lakini mimi na wewe pia ni sehemu ya uumbaji. Bwana asifiwe. Aliumba mbingu na nchi. Sasa mtunga Zaburi katika 148 anasema viumbe vimtukuze Mungu, viumbe vimsifu Mungu, viumbe vitangaze sifa kwa Bwana. Lakini pia ukiangalia kile kitabu cha Mwanzo ambacho pia tumeangalia, Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 4b mpaka wa 15, tunaona jinsi ambavyo kitabu cha Mwanzo mwandishi anatupa kwa ufupi, mpangilio ambao Mungu aliuweka, ile planning ya alipoumba mbingu na nchi na alipoumba mazao, mimea. Anasema kwanza kulikuwa hakuna mvua. Kwa hiyo Mungu akaumba katika namna na design ambayo yeye aliiweka. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tukisoma sasa mistari hii ambayo nitapenda niirudie kuisoma, Warumi sura ile ya 8, sura ya 8 ule mstari wa 18, nitapenda twende mpaka 25. 18 mpaka 25. Anasema kwa maana, Warumi sura ya 8 18 hadi 25, kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia wanatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kila kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho? Bali tukitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikitafakari maneno haya kwamba tutunze uumbaji, alafu hapa Warumi anazungumza kitu kidogo cha tofauti na alipozungumza Mwanzo na alipozungumza ile Zaburi, lakini vyote vina maana kubwa, kwa sababu Paulo anazungumza kwa mtazamo wa tofauti kwa kanisa la Mungu wakati huu. Tunafahamu ya kwamba majira haya ni ya Kwaresma. Majira haya tunatazamishwa mateso ya Kristo, lakini si tu mateso ya Kristo, mateso ya kanisa la Mungu kwa wakati huu. Uumbaji ambao Mungu ametuwekea, uumbaji ambao Bwana ameufanya, Paulo anautazamisha kwamba uumbaji huu unateseka, unapata shida ili ukisubiri utukufu. Ili ukisubiri utukufu. Lakini pia Mungu ambaye yeye ametufanya sisi watoto wake, ametuumba kwa mfano na kwa sura yake, sawasawa na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26. Lakini pia tumefanyika wana sawasawa na kitabu cha Yohana kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, yule anayemwamini Yesu Kristo anafanyika mwana. Anasema si kwa mapenzi ya mtu bali kwa mapenzi ya Mungu. Tunaumbwa, tunafanywa kuwa mpya. Na hapa anazungumza juu ya mateso ambayo kanisa, ambayo watoto wa Mungu watapita kwayo, lakini wakiutazamia utukufu wa Mungu. Sisi ni viumbe, sisi ni uumbaji. Yesu Kristo kwa wakati wake ambao sasa tunautazama na sasa tunauendea na sasa tunau experience katika majira haya ya Kwaresma, kama ambavyo anazungumza katika ule mstari wa 23, Paulo anasema maneno haya. Ule mstari wa 23, sura ile ya 8 anasema, wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio malimbuko ya Roho, sisi tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana hakuna taraja tena. Anazungumza jinsi ukombozi wa Yesu Kristo. Yesu alipita katika mateso, alipita katika mauti, alipita katika magumu, alipita katika machungu. Ni uumbaji wa Mungu ambao ulileta taraja kwetu, na sisi kama watoto wa Mungu lazima tupite katika mambo hayo. Ndiyo maana kanisa la sasa tunapoendelea, tunapoadhimisha wakati wa Kwaresma, hatuimbi haleluya, tunapita katika kuugua kwetu, tunapita katika kuugua na Yesu Kristo, tunapita katika kile ambacho Mungu ametukusudia kama watoto, ametukusudia kama uumbaji, ametukusudia kama kanisa, ili kwenda sawasawa na Mungu mwenyewe ambavyo anataka kupita katika maisha yetu. Ndugu zangu, tunapotazama maisha haya na maneno haya, lazima tukumbuke kwamba mwanadamu ambaye ametenda dhambi, mwanadamu ambaye ametenda dhambi, ambaye ni mimi na wewe, kabla ya dhambi tuliumbwa kuwa watu wazuri kabisa, kuwa watu wema, kuwa watakatifu. Lakini tunafahamu ni nini kilichotokea katika bustani ya Edeni. Nini kilichotokea wakati shetani amepata nafasi na kuingia katika familia ya Adamu na Hawa, na viumbe vyote na uumbaji mzima na hata ardhi ililaaniwa. Shida iliingia pale mwanadamu alipopata kutenda dhambi, aliposikia sauti ya yule mwovu, shida ndipo ikaingia. Na kwa sababu shida iliingia, mwanadamu alihitaji ukombozi, mwanadamu alihitaji upatanisho, mwanadamu alihitaji restoration, alihitaji urejesho. Mwanadamu alihitaji kuwekwa karibu na ushirika wa Mungu. Ni namna gani mwanadamu alipenda au alikwenda kuuleta ule urejesho? Namna gani mwanadamu aliweza kukubalika mbele ya Mungu? Ndiyo kipindi hiki tunachokitazama cha Kwaresma, kwamba ni lazima apite katika machungu. Na ndiyo maana Biblia inatuambia alijitoa fidia kwa ajili ya wengi. Alijitoa nafsi yake kuwa fidia kwa ajili ya wengi. Na ndiyo maana tumesikia katika slogan ya wiki ya majira haya ya Jumatano za Majivu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yaani ni lazima mwanadamu auawe, na mwanadamu Biblia inatuambia ndiye Kristo Yesu ambaye alijitoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Ni lazima apite katika machungu, ni lazima afanyike kafara, ni lazima afanyike uharibifu, ili mimi na wewe tupate kuurithi ufalme wa Mungu. Na Mungu analeta tena matumaini, Mungu analeta tena taraja, Mungu analeta tena furaha kwa sababu ya maumivu ambayo Yesu Kristo alipita. Leo tunaposhiriki ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana, tunatangaza mauti ya Yesu Kristo.
Tunatangaza damu iliyomwagika pale msalabani. Tunatangaza mwili uliosulubiwa pale Calvary. Ni kwa ajili yetu sisi. Mungu anautunza lile kusudi ambalo amekuwa nalo. Anatunza uumbaji na anatuonyesha kwamba ni lazima aweze kutunza, aweze kukamilisha kile ambacho ametukusudia. Katika maisha yetu ya sasa, mara nyingi tumekuwa tunapoteza kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Aidha kwa kutaka, kwa kusikia kama jinsi ambavyo alinong'onezwa na shetani Hawa, kwa hisia zetu, kwa nafsi zetu kutaka vitu vya upotevu. Na ndio maana Yesu aliwaambia akasema, itamsaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote alafu akapata hasara ya nafsi? Maana maisha ya mtu, maana uumbaji wa mtu unaanza katika roho. Na ndio maana alipomuumba mwanadamu, alipoufinyanga ule udongo, akaupulizia pumzi ya uhai, naye yule mwanadamu akafanyika kuwa nafsi hai. Leo tunaambiwa tutunze uumbaji katika kipindi hiki cha mateso, katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tunatunzaje uumbaji? Tunalitazamiaje taraja lile ambalo Yesu anazungumza kupitia kitabu cha Warumi, ambayo Yesu anazungumza kupitia Zaburi ya 148, anasema viumbe vifurahi, ambacho mwanzo Mungu anasema kila kitu alikiumba kilikuwa kimefanyika kitu chema, lakini uharibifu unapita katika maisha ya mwanadamu. Leo tunaitwa kutunza uumbaji. Nimekuambia hapo mwanzo kwamba mimi na wewe ni viumbe wa Mungu. Maana yake tumeumbwa, tumekuwa formed, tumekuwa created na Mungu mwenyewe. Na hata Zaburi ile nafikiri ya 124 au Zaburi ya 24 anasema vitu na mali vyote ni mali ya Bwana. We belong to him. Sisi tunapaswa tutunze uumbaji. Na sehemu nyingine Paulo pia akazungumza akasema hivi, hamfahamu ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kumbuka hapa kwenye Warumi amemention Roho. Anasema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunatazamaje katika uumbaji huu ambao Mungu ameumba? Wengi tumebadilisha hata maumbile yetu, jinsi ambavyo Mungu ametukusudia tumebadilisha. Tunahitaji ukombozi. Katika majira haya tunahitaji kutengenezwa na Mungu. Ni kwa jinsi gani tumeharibu mazingira? Ni kwa jinsi gani uumbaji wa Mungu tumeuharibu? Sisi wenyewe tumeharibu uumbaji wa Mungu. Maana hata sisi wenyewe si mali yetu. Ingawaje tunaweza tukajichagulia nguo ya kuvaa, suti ya kuvaa, style ya kunyoa nywele, ya kusuka, lipstick ya aina gani tukaweka, kucha tukapaka za aina gani, miwani ninayovaa nikaivaa design gani ili nitoke nijione kwamba nimependeza na watu waka. Lakini we are not belonging to ourselves. Sisi sio mali yetu, ni uumbaji wa Mungu, na tumepewa sisi au tumeweka kuwa kama stewards, kuwa mawakili. Sisi ni mawakili wa uumbaji wa Mungu. Na katika kipindi hiki tunachozungumza habari ya Kwaresma, maana yake Mungu anafanya restoration, analeta urejesho wa kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu. Mpendwa mtu wa Mungu, siku ya leo wito unatolewa kwetu na kanisa likaona kwamba tuweke thimu hii, tutunze uumbaji. Mungu ametupa kutunza uumbaji. Yawezekana tukapita katika changamoto ambazo kanisa linapaswa kupita kama Yesu Kristo alivyopita, kwa sababu sisi ni wafuasi, sisi ni wanafunzi, sisi ni watoto wa Mungu. Na kwa sababu njia anayopita Yesu ni lazima tuipite njia hiyo, hatuna budi kufanya kama Mungu alivyofanya. Na yeye alisema kabisa, njooni mjifunze kwangu. Kujifunza kwa Yesu ni nini? Kujifunza kwa Yesu ni kutupa yale ambayo yeye aliyafanya katika kumpendeza Mungu Baba, ili Mungu wetu aendelee kuonekana kwamba ni Mungu katika maisha yetu. Wakati mwingine tunayo majina yaliyo hai, lakini hakika sisi tumekufa. Hakika hakuna uhai katika maisha yetu, hakuna uumbaji. Tunalo majina kama maandiko yanasema, wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Mungu alituumba na kutukusudia sisi kuwa hai, lakini si tu kuwa hai, kuendelea katika mpango na makusudi yake, Kwa hiyo hatuna budi kuwa mawakili wema wa kutunza uumbaji wake Mungu. Tunafahamu jinsi ambavyo watu wanaweza kubadilisha matumizi ya vitu ambavyo Mungu amevikusudia wakawa watu wengine. Unafikiriaje kwa habari ya mambo yaliyopo katika kanisa na ulimwengu kwa ujumla juu ya mashoga? Unafikiri kwamba Mungu hapo kuna kutunza uumbaji hapo? Kama mwanamke anakuwa mwanaume, mwanaume anakuwa mwanamke. Unafikiriaje jinsi ambavyo tunaharibu mazingira ambayo Mungu ametupa katika maisha yetu juu ya kutunza maisha na uumbaji ambao Mungu ametupa? Na sasa tunahangaika juu ya maji. Angalia jinsi ambavyo Mwanzo anakuambia, anasema akatoa pale, yakatoka matawi manne ya mito. Mito inatiririka, mito ya maji. Lakini angalia katika nyakati tulizo nazo, maji imekuwa changamoto katika maisha. Siku chache zilizopita hapa tulipata shida maji ya mgao katika taifa. Kwa nini? Watu tumeshindwa kutunza uumbaji. Tumeshindwa kuhifadhi mazingira yetu na uumbaji wetu. Angalia jinsi ambavyo maisha yako tu ya kawaida tunapoishi pale nyumbani, pale shuleni, pale ofisini, katika jamii. Yesu anatukumbusha siku ya leo anapotuambia kwamba upo utukufu ambao Bwana ameuandaa, lakini lazima tupite katika hali hiyo, lazima tupite katika maisha haya. Lazima tukumbuke ya kwamba mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na kusudi la Mungu ameumbwa katika uumbaji huo, lakini akatenda dhambi. Ndiyo maana Yesu Kristo akaja kwa ajili yetu, lakini si tu akaja kwa ajili yetu, katika neema yake, ili akutane na maisha ya mwenye dhambi, ili amfanye kuwa haki na kuwa hai tena. Tuna ujasiri wa kusogea madhabahuni pa Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio inayotusafisha. Ndio maana leo tunaposogea katika madhabahu kula mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunatangaza ya kwamba tunarudi katika mpango na ule utaratibu na ile Mungu aliyotukusudia. Lakini tunaposogea katika madhabahu hii, tukumbuke ya kwamba tunafanywa upya. Tukumbuke ya kwamba sisi tumemwambia Mungu, fanya tena katika maisha yetu. Fanya tena tuweze kutunza lile agano ambalo Bwana umetupa. Fanya tena ili tuhesabike ya kwamba tunastahili katika maisha yetu. Bwana atusaidie tunaposogea katika ushirika huu mtakatifu. Bwana atusaidie tunapoendelea katika Kwaresma hii ya mwaka huu wa 2022. Tukumbuke ya kwamba tumeumbwa kwa mfano na kwa sura na kwa makusudi ya Mungu, sisi pamoja na mazingira yote. Tena vitu vingine vilikuwa vimeumbwa kabla ya sisi, ili baadaye tusije tukasema kwamba unajua mimi ndio nilifomu yule fulani, kwamba unajua mimi ndio nilimuumba yule chui, ndio nilimuumba yule chui, tumemkuta sisi ndio kitu cha mwisho ambacho Mungu alituumba. Na tuliambiwa nendeni mkadominion, mkatawale. Na tulipewa kwa ajili ya kutunza, tulipewa kwa ajili ya kupreserve, tulipewa kwa ajili ya kuangalia uumbaji wa Mungu. Lakini sisi badala ya kuangalia na kutunza kama mawakili, sisi ndio tumekuwa destroyers, tumekuwa tunaharibu. Na Mungu anasema, Mungu uzuri wake Bwana, kila kitu anakiandika kwenye Biblia. Anasema atakayeharibu na mimi nitafanya nini? Nitamharibu. Mungu atusaidie. Neema yake tunapoitwa mbele ya meza ya takatifu hii ikatusafishe na kutufanya upya, ili tuweze kumtumikia, lakini si kumtumikia, kuweza kuutunza uumbaji. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.